Ufunuo aliyouona nabii Habakuki. Hii ni Habakuki sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Bwana, niliye hata lini wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu mbele yangu. Kuna ugomvi na mashindano yatokea, kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Wenye haki wanaonekana ndio wenye dhambi, na wenye dhambi wanaonekana ni wema. Na kuonya
Ukiona ubaya wowote, kimbia, usishiriki hapo.
ubaya, kimbia ndugu, Nataka nikwambie kwa nini Yusufu alipendwa na baba yake wewe.
Ukiona ubaya wowote,
Ni kwa sababu alikuwa akiona ndugu zake wanafanya dhambi, yeye Hakushiriki kabisa, na alipoona ubaya alisemelea.
usishiriki hapo.
Ila watu wa Mungu walioishi duniani walipaona pa moto. Mwingine huyu aitwaye Yeremia. Yeremia sura ya 20 kuanzia mstari wa 7. Sikia. Bwana, umenihada nami nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu hunidhihaki, maana kila ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. Hawakusikia raha kabisa kukaa duniani.
Ukiona ubaya wowote, kimbia, usishiriki hapo.
Ukiona ndugu, usikae hapo, ondoka, Usishirikiane na mwovu kabisa, we utapata hasara.
Ukiona ubaya wowote, kimbia, usishiriki hapo.
Jitenge naye, jitenge naye, ondoka, Mungu alikuacha kwa makusudi duniani utenganishe ubaya na wema. Sema sana, useme sana, ukiona hawasikii,
Ukiona ubaya wowote, kimbia, usishiriki hapo.
Usiogope ni wangapi watakao kuchukia na kukununia wewe.
Ukiona ubaya wowote, kimbia, usishiriki hapo.
Ondoka, ondoka, kimbia, Mungu alikuacha duniani ili uwabadili waovu wawe wema wewe.
Ukiona ubaya wowote, kimbia, usishiriki hapo.
Hivyo usichukuliane, usichukuliane na uovu, ondoka, Wala usiweke mazoea na uovu wowote wewe.
Ukiona ubaya wowote, kimbia, usishiriki hapo.
Ondoka wewe, ukishindwa kubadili, ondoka,